Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mkanganyiko wa ikumba Uingereza katika mchakato wa taifa hili kujiondoa Ulaya. Waziri Mkuu wa Israel aanza mazungumzo ya kujaribu kuimarisha serikali yake baada ya waziri wa ulinzi kujiuzulu. Je, unatambuaje dawa halisi na dawa bandia? Tutatazama jinsi dawa bandia zinavyoingia katika soko nchini Kenya.
Wenye wanauza dawa huku hatuwaelewi ni watu wa aina gani, na hakuna venye unaweza enda kazini mwa mtu umuulize we.
Na katika michezo siku huu, Chelsea wajipata matatani. Shirikisho la kandanda duniani FIFA imekuwa ikiwachunguza The Blues kwa ukiukaji wa kanuni za usajili.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Viongozi wa Muungano wa Ulaya wameunga mkono kwa hadhari mkataba unaopendekezwa na Uingereza wa kujitoa, huku wakijitayarisha kufanya mkutano mkuu wa viongozi wa Muungano wa Ulaya mjini Brussels, Ubelgiji siku ya Jumapili tarehe 25 Novemba ili kukubali mkataba au mapendekezo hayo. Rais wa Baraza la Muungano wa Ulaya Donald Tusk amesema muungano huo umejitayarisha kwa matukio yoyote yale yatakayotokea, lakini amejitayarisha vyema zaidi kwa Uingereza kubakia katika Muungano wa Ulaya, jambo ambalo Waziri Mkuu Theresa May amelikataa kata kata. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Leo Michel Barnier na timu yake ya wafanya majadiliano akichukua hatua za kwanza katika kile kinachomaanisha kuwa utaratibu uliopangwa kwa makini wa kufanikisha makubaliano ya kujiondoa kwa Uingereza kwenye Muungano wa Ulaya. Aliwasilisha maandiko yaliyokubaliwa na Uingereza kwa nchi 27 wanachama waliobakia wa Muungano wa Ulaya na Donald Tusk. Kurasa karibu 600 zenye maelezo makini ya kujiondoa kwa Uingereza, hofu kubwa ya Muungano wa Ulaya. Haya yote bado yangeweza kukataliwa.
What we have agreed at negotiators level.
Kile tulichokubaliana katika ngazi ya majadiliano ni haki na usawa unaotia maanani hali ya msimamo wa Uingereza, kupanga kuondoka kwa Uingereza kwa mpango mzuri na kuhakikisha hakuna mpaka katika kisiwa cha Ireland na kutayarisha mpango mpya kabambe wa ubia.
Mengi ya maandiko yametayarishwa kwa kufuata kile Uingereza na Theresa May wamekitaka na pia kinachotakiwa na Muungano wa Ulaya.
Of course, I don't share the Prime Minister.
Bila shaka sikubaliani na shauku kubwa ya waziri mkuu juu ya Brexit. Tangu mwanzo kabisa hatukuwa na shaka juu ya faida au hasara, na mazungumzo yetu yamekuwa yakihusu kupunguza hasara.
Katika siku zijazo, Muungano wa Ulaya na Uingereza zinatumai kukamilisha azimio lililoambatanishwa juu ya uhusiano wao wa siku za baadaye kabla ya Bwana Tusk kusema kuwa mkutano mkuu wa viongozi wa nchi wanachama wataukubali mkataba huo wote.
If nothing extraordinary happens,
Kama tukio la ajabu halitatokea, tutafanya mkutano wa Baraza la Ulaya ili kukamilisha na kuukubali rasmi mkataba huu wa Brexit. Mkutano utafanyika Jumapili tarehe 25 Novemba saa 3:30 asubuhi.
Mara tu walipoondoka jukwaani, matatizo ya kisiasa ya Theresa May mjini London yalikuwa yanapikwa. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, na sasa tuzungumze na Abdulaziz Jad, mchambuzi wetu wa Brexit. Abdulaziz, karibu sana. Sijui hata tuanzie wapi, lakini tuzungumze kwanza. Waziri Mkuu Theresa May amezungumza na waandishi wa habari muda mfupi tu uliopita, na wengi walikuwa wakihisi kwamba atakapotoka na kuzungumza na waandishi wa habari pengine anatundika viatu vyake, lakini ametoka ikiwa ngangari na amesema atapigana kuendeleza mchakato huu na mkataba huu wa kutoka Ulaya.
Kweli kabisa. Asante sana Bwana Salim Kikeke. Bibi Theresa May amemaliza kuzungumza na waandishi wa habari muda mchache tu uliopita. Kama waziri mkuu ameonyesha uso wa ujasiri na ukakamavu na amejitokeza pale kutetea dhamira yake na kusema kwamba mpango wake na wa majadiliano na EU ndio mpango ambao unatetea maslahi ya taifa ya Uingereza, na haoni mpango mwingine mbadala kwa sasa hivi.
Na jana alivyowasilisha kulikuwa na dalili nzuri zinaonyesha kwamba mkataba unaonekana umekubaliwa kimsingi Ulaya, lakini baada ya kuwasilisha katika bunge tunaona kama umepokelewa, kuna ubaridi fulani hivi kwa sababu mawaziri kadhaa wamemkimbia.
Kweli mpaka asubuhi, mpaka mchana huu viongozi 6 wamejiuzulu katika baraza lake la mawaziri, wawili wakiwa mawaziri waandamizi. Mmoja wapo ni Dominic Raab ambaye ndiye waziri anayeshughulikia Brexit. Upingamizi unakuja hasa hususan kwa wale ambao walikuwa wanataka waondoke. Ukiangalia kitathmini, wanasema kwamba amewaendekeza EU, hakuwa mkali sana katika kutetea maslahi na EU mpaka kufikia kwamba bado Uingereza anataka kuingia na kubaki katika mamlaka ya forodha ya EU katika kipindi ambacho wao hawakutaka wabaki, wanataka watoke. Kwa hiyo wamekuwa wakali kwa hilo.
Wamekuwa wakali, lakini ukitizama Abdulaziz, ni kwamba Theresa May ana wakati mgumu sana. Anatumia rasilimali au mbinu alizokuwa nazo juu ya meza, hana njia nyingine, na hata mawaziri wanaondoka hawatoi mapendekezo mbadala, sio?
Hilo ndio mojawapo ambalo linamweka katika kiti mpaka sasa hivi, kwa sababu viongozi ambao wako nje ya ulingo hawana mawazo mbadala na wanajiona kabisa kwamba watapoweza kumtoa hawatokuja na chochote kipya. Kwa hiyo wanasubiri aanguke mwenyewe badala ya kumtoa. Kwa hiyo mapinduzi ya ghafla yanakuwa magumu mpaka sasa hivi. Ndio maana anaweza kuendelea na kupambana na hali halisi.
Kwa kifupi kabisa, unadhani atakuwepo mpaka Brexit itakapofika mwakani?
Dalili ni nusu kwa nusu, lakini mwelekeo atakuwepo kwa sababu sasa hivi wanarudi tarehe 25 EU, halafu ndo watarudi kwenye bunge ili wapate baraka za kukubaliwa.
Abdulaziz Jad, asante sana. Bila shaka tutazungumza tena kuhusiana na swala la Brexit, akizungumza nasi hapa. Asante sana kwa kuja studio. Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii ya Brexit unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwendesha mashtaka wa Saudi Arabia amependekeza adhabu ya kifo kwa watu watano wanaoshtakiwa kwa mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Al-Khashoggi. Amesema amri ya mauaji ilitolewa na mkuu wa kundi la upatanishi lililokusudiwa kumshawishi Bwana Khashoggi kurejea Saudi Arabia, lakini mwandishi huyo alipokataa alipigwa sindano ya usingizi na kuuawa na kisha kukatwa katwa kwenye ubalozi mdogo wa Saudia mjini Istanbul. Mabalozi 15 nchini Beijing wamemwandikia mkuu wa chama cha kikomunisti katika jimbo la Xinjiang wakiomba kukutana naye ili kuelezea kuhusu kuzuiliwa kwa Waislamu milioni 1 wa Uyghurs. Katika barua yao kwa Shen Quanguo, mabalozi kutoka nchi kama Canada, Uingereza na Ujerumani wamesema wana wasiwasi mkubwa kuhusiana na wanayotendewa wa Uyghur. Mahakama ya Katiba nchini Gabon imeingilia kati mzozo wa kisiasa uliosababishwa na hali mbaya ya afya ya Rais Ali Bongo. Hakuja kuwa na mikutano yoyote ya kiserikali tangu alipopelekwa hospitali nchini Saudi Arabia mwezi uliopita. Mahakama imerekebisha katiba ili kumruhusu makamu wa rais au waziri mkuu kufanya mikutano ya mawaziri wakati kama huu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameanza mashauriano ya kujaribu kuimarisha serikali yake baada ya kujiuzulu kwa waziri wake wa ulinzi Avigdor Lieberman. Waziri huyo ametishia kuitisha uchaguzi mkuu mapema katika njama za kumwondoa Netanyahu, akidai kuwa anawachezea shere wa Israeli. Hii ni kutokana na kukubali kwake mkataba wa amani na Palestina. Kwa sasa Netanyahu anashikilia wizara hiyo ya ulinzi yeye mwenyewe. Dayo Yusuf anaripoti zaidi.
Bibi ni jina la utani la Benjamin Netanyahu. Bibi nenda nyumbani. Bibi ametuangusha. Hawa ni waandamanaji wa Israel katika mji wa kusini wa Sderot. Kilichowaghadhabisha kiasi hiki ni hatua ya Israel kukubali kusitisha mapigano na Wapalestina kwa muda. Kufuatia juhudi za majirani Misri, pande hizo mbili zimefanikiwa kuzima makombora yao angalau tangu siku ya Jumanne baada ya mashambulio mabaya zaidi ya makombora tangu mwaka wa 2014. Lakini sasa Netanyahu anakabiliwa na changamoto ndani ya serikali yake.
Waziri wake wa ulinzi Avigdor Lieberman amejiuzulu akipinga mkataba huu wa amani, akisema kwamba ni ishara ya kukunja mkia mbele ya Wapalestina.
Kwa hakika niko hapa kutangaza kujiuzulu kama waziri wa ulinzi. Kwangu mimi kilichotokea jana, mkataba wa amani pamoja na kutangazwa makubaliano na Hamas ni aibu kwa Israel. Kwa mantiki ya kutafuta usalama lazima kwanza tutatue swala la kusini. Lakini tumeonyesha tu udhaifu mkubwa ambao huenda ukasambaa katika maeneo mengine. Siwezi kukaa afisi hii na kuwatazama raia wetu wa kusini usoni.
Hisia hizo zimesambaa na kutishia mipasuko ya serikali ya Israel kiasi kuwa kuna tisho la kuitishwa uchaguzi mkuu wa awali ili kumwondoa Netanyahu kama waziri mkuu. Sio wanasiasa pekee, bali pia raia wa Israel. Kinachowachoma moyoni ni kuwa wanaona hatua hii inaonyesha udhaifu wa serikali. Lakini upande wa pili wa mpaka, shamra shamra. Kwa Wapalestina, huu ni ushindi uliowapa motisha zaidi na imani na walinde usalama wao. Wote wanaonja utamu ambao wametamani kwa siku nyingi. Mahasimu hawa wawili, hata hivyo, wanachukulia kusitishwa mapigano kama makubaliano ya muda mfupi, lakini sio suluhisho la kudumu. Tangu Jumatatu, mashambulio yamechacha kutoka kwa kundi la Hamas waliorusha makombora kusini mwa Israel, huku Israel ikijibu kwa kulipua ngome za Hamas. Wapalestina 7 waliuawa na mwanajeshi mmoja wa Israel, huku wengine wengi wakijeruhiwa. Mkataba huu ni wa muda mfupi tu na huenda ukavunjwa wakati wowote kutegemea siasa za upande wa Israel zitakavyogeuka. Lakini kwa Wapalestina hawa, kila sekunde ya amani ni jambo lao la kusherehekea. Dayo Yusuf, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amekuwa na wakati mgumu sana bungeni wakati akitetea rasimu ya muswada wa makubaliano ya Brexit. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameanza mashauriano ya kujaribu kuimarisha serikali yake baada ya kujiuzulu kwa waziri wake wa ulinzi. Naam, kuna hali ya matumaini mapya katika pembe ya Afrika. Eritrea inaweza kupumua sasa baada ya kuondoshewa vikwazo vya karibu muongo mzima vilivyowekwa na Umoja wa Mataifa. Chanzo ni kuwa Eritrea ikituhumiwa kusaidia wapiganaji wa Somalia Al-Shabaab, tuhuma ambazo Eritrea siku zote imekuwa ikizikanusha. Emmanuel Igunza anaangalia hatua ya kuondosha vikwazo hivyo na kama itafanya uchumi wa nchi hiyo kuchanua.
Baada ya miaka 9 mirefu ya ngoja ngoja, ombi kuu la Eritrea hatimaye limepata jibu. Wanachama wote 15 Baraza la Usalama walikubaliana kwa kauli moja kufutilia mbali vikwazo vikali vya Umoja wa Mataifa vilivyowekewa Eritrea mwaka 2009. Waliozungumza hapa walisema kukuwa na ushahidi wowote kwamba Eritrea ilikuwa ikifadhili kundi la Al-Shabaab nchini Somalia, madai ambayo yalifanya Umoja wa Mataifa kuchukua hatua hiyo takriban mwongo mmoja uliopita.
The agreement to lift sanctions on Eritrea recognizes the improvements.
Makubaliano ya kuondosha vikwazo dhidi ya Eritrea yalitambua kuwa usalama na amani umeimarika na hatua Eritrea imechukua kutimiza madai ya Baraza la Usalama, na kwa hivyo ni sawa kwetu sisi kuzingatia tena hatua hizo. Pia ni sawa kuendelea kuelekeza mazungumzo baina ya Eritrea na Djibouti kuhusu wanajeshi wa Djibouti waliotoweka vitani na kumaliza mzozo wa mpaka.
Kwa upande wake, Eritrea ilipongeza hatua ya Baraza la Usalama licha ya kukariri kwamba hatua hizo hazikupaswa kuchukuliwa kuanzia mwanzo kwani zilichochewa kisiasa.
Watu wa Eritrea hawatoangalia yaliyopita na hatuna chuki. Ingawa tunakumbuka tuliojifunza katika miongo miwili iliyopita, lakini tunakusudia kuunda taifa la amani na litalostahiki juhudi za miongo 7 za kujenga nchi tulivu ya amani na inayojiamini.
Eritrea ni nchi ndogo katika upembe wa Afrika, lakini imekumbwa na masaibu mengi ya mivutano na majirani zake. Lakini mwaka 2009 iliadhibiwa na Umoja wa Mataifa kwa kuwekewa vikwazo kufuatia madai kuwa inafadhili kundi la wapiganaji nchini Somalia la Al-Shabaab. Pia umoja huo ulitaja mizozo ya wakati huo na jirani zake Djibouti na Ethiopia. Na miongoni mwa vikwazo vilivyowekwa ni marufuku ya kuuza na kununua silaha. Pia mali na fedha za viongozi na washirika wa karibu wa serikali zilizokuwa nje zilizuiliwa. Na matajiri wengine binafsi pia waliwekewa vikwazo vya usafiri na mali zao kuzuiliwa. Lakini mwaka huu mengi yamebadilika katika siasa za upembe wa Afrika.
Na baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya amani na Ethiopia na hatua hii ya kuondoa vikwazo, Eritrea sasa inatumaini kwamba itaweza kufufua uchumi wake ulioathirika pakubwa na miaka mingi ya kutengwa katika jamii ya kimataifa. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Naam, taarifa zisizo sahihi kuhusu miujiza ya dawa za kuponya na dawa za maajabu zinachangia kusambaa na kuuzwa kwa dawa bandia na ambazo ni hatari na zilizo chini ya viwango nchini Kenya. Uchunguzi uliofanywa na kipindi kipya cha afya cha BBC, Kliniki ya Afya, umefanyika mitaani kujua ni kwa namna gani dawa bandia zinaingia sokoni nchini Kenya na kusababisha athari kubwa kwa watumiaji. David Wafula amefanya uchunguzi huo na hii hapa taarifa yake.
Dawa bandia sasa ni biashara yenye thamani ya dola bilioni 30 duniani kote. Nchini Kenya inakadiriwa kuwa asilimia 30 ya dawa zote zinazouzwa ni bandia au ziko chini ya viwango.
If you put two medicines here in front of
Ukiziweka dawa mbili hapa mbele yangu, hata mimi mtaalamu mfamasia naweza nisijue tofauti.
Bodi ya Kudhibiti na Kusambaza Dawa ndio chombo cha serikali kinachohakikisha kuwa ni dawa salama pekee ndizo zinazouzwa sokoni. Lakini badala ya kufunga maduka yanayouza dawa kinyume cha sheria, wanatuhumiwa kuyaruhusu kuendelea na biashara alimradi tu wanawapa manunuzi.
Una maafisa waandamizi watatu ngazi ya juu ndani ya bodi ambao wanatia saini fomu za kuruhusu kuingiza dawa. Kiasi cha pesa kinachopita mikononi mwa watu ili kupata saini hiyo au muhuri zinaweza kufikia hadi dola 20,000.
Kwa mtu wa kawaida ni vigumu sana kugundua iwapo dawa inafanya vizuri au ni mbaya. Kuna njia nyingi ambazo utapata kwamba dawa haifanyi vizuri. Huenda mbinu ambayo umetumia kumeza dawa hile si nzuri, ama dawa yenyewe haijahifadhiwa vizuri. Na mwanaume ambaye anaenda kutana hivi sasa aliweza kugundua shida ya dawa ambayo alikuwa anatumia mara moja, kwa sababu yeye mwenyewe ni tabibu.
Nilikuwa nikienda kazini na nikasahau dawa yangu ya natumianga ya sukari. Sasa ile ya injection nikatuma driver aende niletee kutoka pale fulani, kulikuwa na chemist karibu na pale nafanya kazi, na akaniletea. Kuitumia nikapata hainipatii ile nafuu ya vile dawa inatakana kufanya.
Na hii changamoto tunakumbana nao mara kwa mara, sababu wenye wanauza dawa huku hatuwaelewi ni watu wa aina gani. Na hakuna venye unaweza enda kazini mwa mtu umuulize wewe umehitimu kuuza dawa. Hiyo ni kazi ya serikali ya Kenya kwenda kuuliza kama huyu, kujua kama mwenye anafanya biashara ya dawa amehitimu.
Bodi ya Kudhibiti Dawa Kenya ilikubali tufanye mahojiano. Unaweza kutetea kuwa hakuna rushwa dawa zinapoingizwa nchini?
Tuhuma hizo nadhani ni vizuri uzitoe kupitia mamlaka za juu.
Wewe si management yenyewe? Akishangazwa na Dr. Christabel kushindwa kujibu maswali, mtayarishaji wa makala haya akajaribu kufafanua tuhuma ambazo zimeripotiwa na wameshindwa kuzishughulikia. Tulituma barua pepe nyingi tu kupata nafasi ya kukutana na afisa wa kitengo hicho anayeweza kutupa majibu ya maswali yetu, lakini hatukupata majibu. Nilipeleka tuhuma hizi hadi kwa aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Daktari James Nyikal, ambaye sasa ni mwenyekiti wa kamati ya bunge inayoshughulikia afya.
Hata bunge tunajaribu kuleta sheria ambazo zitasaidia, lakini bado mi nasema kwa kweli iko.
Mpaka hapo kutakapokuwa na mabadiliko, Wakenya wataendelea kucheza bahati nasibu ya afya kwenye maisha yao.
Naam, katika habari za michezo muda mfupi tu ujao, teknolojia ya VAR kuanza kutumika katika ligi kuu ya England msimu ujao. Tayari teknolojia hiyo inatumika katika ligi za Italia, Ujerumani ili kutoa uamuzi. Na hapa lakini katika kombe la ligi na FA, BMW Beryl atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Lombani. Karibu Beryl.
Asante sana Salim. Tunaanza na kandanda ambako timu ya Chelsea inaweza kufungiwa kufanya usajili kwa miaka 2 ikiwa itapatikana na hatia ya kukiuka kanuni za usajili. Shirikisho la kandanda duniani FIFA limekuwa likiwachunguza The Blues kwa miaka 3. Uchunguzi huu ni kuhusu kusaini kwa wachezaji walio chini ya miaka 18 ikiwa ni pamoja na mchezaji wa zamani Bertrand Traore. Kulingana na nyaraka za Football Leaks, tovuti ya Kifaransa Mediapart inasema Mikataba 19 iliyosainiwa na Chelsea imejumuishwa katika uchunguzi huu. Inadaiwa kuwa mikataba 14 iliyosainiwa ilikuwa baina ya wachezaji waliokuwa chini ya miaka 18. Chelsea imesema imeshirikiana kikamilifu na FIFA na kuwa imetoa ushahidi kamili unaoonyesha walifuata kanuni zote za FIFA. Kwa mujibu wa Mediapart, kitengo cha FIFA kinachofanya uchunguzi kimependekeza Chelsea kufungiwa kusajili kwa madirisha 4 pamoja na faini ya pauni 45,000. Teknolojia ya VAR au kutumia video katika kufanya uamuzi katika soka itaanza kutumika katika ligi kuu ya England msimu ujao baada ya vilabu kukubaliana kimsingi. Tayari majaribio yamekuwa yakifanywa katika mechi za msimu huu. Wasimamizi wa ligi ya England sasa watatuma ombi rasmi kwa bodi ya kimataifa ya kandanda na shirikisho la kandanda duniani FIFA. VAR ilitumika katika kombe la dunia mapema mwaka huu na hutumiwa katika ligi za Italia na Ujerumani ili kutoa uamuzi na pia katika kombe la FA na kombe la ligi. VAR pia itatumika katika ligi ya klabu bingwa Ulaya kwanza msimu ujao. Kumekuwa na ongezeko la wito wa utumiaji wa VAR katika ligi ya England, lakini mwezi Aprili vilabu vyote vya ngazi ya juu vilipiga kura kupinga kutumia video katika kufanya uamuzi katika msimu huu. LeBron James sasa amekuwa mchezaji wa tano bora zaidi katika historia ya mpira wa kikapu wa kulipwa Marekani NBA. Hii ilikuwa katika michezo baina ya timu yake ya LA Lakers na Portland Trail Blazers. Pointi 44 alizofunga katika mchezo huo zimemfanya kumpiku Wilt Chamberlain kwenye orodha ya wachezaji bora zaidi katika NBA. Lakers walishinda mchezo huo kwa pointi 126. Aliandikisha rekodi hii ikiwa imesalia chini ya dakika 4 hadi mchezo kuisha. Na sasa amebakisha pointi 867 ili kufikia rekodi aliyoandikisha mchezaji anayemwenzi zaidi Michael Jordan. Kareem Abdul-Jabbar ndiye anayeorodheshwa kama mchezaji bora zaidi wa NBA huku akiwa na pointi zaidi ya 38,000. LeBron hadi sasa amefikisha pointi 31,425.
Nimefurahia kupata ushindi na kila wakati mimi hutajwa miongoni mwa wachezaji bora zaidi kuwahi cheza. Mimi hujivunia sana na hukumbuka nilikotoka na mpaka nilipo sasa.
Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl Lambani na habari hizo za michezo. Basi tuangalie ujumbe wako ambao tunaandikia kuhusiana na taarifa yetu ya dawa bandia nchini Kenya. Elisha Mazoya wa Mwanza, Tanzania, shukrani sana kwa ujumbe wako. Unasema unaipongeza BBC kwa hatua nzuri hasa ya kiuchunguzi ambayo imeleta mabadiliko hayo. Vile vile kuna ujumbe wako Zakayo Pius Bundala wa Zanzibar. Asante sana Zakayo, unasema hongera sana BBC kwa jitihada zenu mlizofanya hadi kufikia hatua hii ya kufichua uingizwaji wa dawa. Huu hapa ujumbe wako Zakayo. Na Andrew Daniel Mkombe kutoka Kigoma, asante sana Andrew, unashauri kwamba serikali ya Kenya ni bora ikaimarisha ulinzi ili kuweza kudhibiti uingizaji wa dawa hizo ambazo zinaweza kusababisha madhara kwa watumiaji. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na tuendelee kuzungumzia swala hilo katika mitandao ya kijamii. Naam, na hatimaye hii ni kwa wahudumu wale wanaopenda kuvuta miguu. Tizama, wahudumu mamia wa hoteli wameshindana katika mitaa ya Antigua nchini Guatemala, huku wakiwa wamebeba vinywaji kwenye matrei yao. Mji huu hujisifu kwa ubora huduma za wahudumu kwenye hoteli zao. Hii ni michuano ya 16 kufanyika. Somo kwa wahudumu. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi kesho. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.